Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Takukuru mkoani Mwanza inawashikilia maofisa elimu wawili kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa ya shilingi milioni 1 na kuandaa uhamisho feki. Akizungumza na vyombo vya habari, mkuu wa Takukuru mkoani Mwanza Ernest Makale amewasema watuhumiwa hao ni Mugusi Isaya mwenye umri wa miaka 59 ambaye ni afisa kilimo wa mazingira katika halmashauri ya jiji la Mwanza na Josephat Buchwa mwenye umri wa miaka 58 afisa elimu manispaa ya Ilemela wametenda kosa hilo Januari 31 mwaka huu.
Shule ya bweni. Hili ni kosa kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Bwana Mugusi alipokea pesa hizo kutoka kwa Bi Rosemary Makenge. Huyu ana umri wa miaka 57, ni afisa utamaduni manispaa ya Ilemela, ambaye fedha zilitumwa kupitia simu yake na zikawafikia hao watuhumiwa. Aidha, Bwana Mugusi Richard Isaya amekiri kupokea kiasi hicho cha fedha na kuandaa nyaraka feki ili aweze kumsaidia Bi Roba kumtafutia shule ya bweni mtoto wake, huku akijua kwamba hili ni kosa la kisheria. Na amekiri pia kuandaa nyaraka hizo feki, uhamisho feki wa kumpeleka huyu mtoto katika shule ya Old Moshi Kilimanjaro. Na huyu mama akiamini kwamba amepewa uhamisho ulio halali kutoka kwa afisa elimu wa mkoa wa Mwanza, aliondoka na mwanaye akaenda mpaka Old Moshi, akafika akapokelewa, wale wakabaini kwamba uhamisho huo sio halali. Kwa hiyo akawekwa chini ya ulinzi na baadaye akaruhusiwa kurudi huko, na alipofika ndio akaleta taarifa hizi, tukafanya uchunguzi tukabaini ukweli huu.
Akizungumzia kosa hilo, mmoja wa watuhumiwa hao Buchwa amesema hakujua mpango huo, badala yake alihusishwa mwishoni baada ya aliyepokea fedha kushindwa kushughulikia swala lake na kwamba hakujua kama kilitolewa kiasi hicho cha fedha.
Nilipofika kwenye ofisi ya raia nikakuta wako pale. Yule mama akaulizwa, huyu mama huyu unamfahamu? Na mimi nikaulizwa, huyu unamfahamu? Sasa hata hatujawahi kukutana hata siku moja. Basi raia kutuambia tujitambulishe, nikajitambulisha, mimi naitwa Jafet Buchwa. Na yule mama akajitambulisha, sijui anaitwa Robi au kitu gani, mimi nasahau jina lake. Basi alipojitambulisha na nini na nini, sasa tukashtuka. Wewe ndo nani yule Rosemary Makenge alikupa simu yake ukaongea na mimi? Kasema ni wewe, nilijitambulisha mimi ni ndugu yako kabila moja. Nilitaka kujua kama mnafanya kazi na Rosemary Makenge siku hiyo. Nikamkumbuka. Na kweli Rosemary Makenge alinipa simu yake akasema ongea na ndugu yako huyu, mthibitishie kwamba mimi nafanya kazi hapa. Yuko wapi? Akaniambia anafanya kazi sio kwa Kitana. Kaambia wewe ndio anafanya kazi hapa, ni staff mwenzangu. Basi akawa yameisha. Tukaishia hapo. Kumbe huyo Rosemary Makenge alikuwa na mpango naye na anadai ni rafiki yake. Mimi huyo mama alipokuwa analalamika anasema atakayenisaidia ili kujua hawa watu ambao wanashirikiana nao kwenye kazi zetu hizi ni nani, akanitaja mimi kwamba simu nilipewa simu hii na Rosemary Makenge. Simu nikakupigia kwamba wewe unaitwa nani? Wewe ni nani? Mimi ni yule niliyejitambulisha kwamba anafanya kazi kwa Kitana, mimi ni ndugu yako. Unasemaje? Huyu Makenge nimempa fedha yangu aniletee mtoto Arusha, lakini hajatekeleza mpaka saizi. Sasa uko wapi? Niko hapa mjini. Baada ya siku mbili ndio nikaitwa kwa RIO pale ili kutoa ushahidi kwamba kweli yule Rosemary Makenge alichukua fedha. Na kweli Rosemary Makenge huyo alichukua fedha kwenye simu yake, kwenye simu ya Rosemary Makenge.
Na wewe ulipata kiasi gani?
Kumbe walikuwa na mpango huo. Sasa sikujua mpango yao ilikuwa ni nini.